Watu wangu, this lady morning yake ilianza vizuri, beautiful sunshine, but not knowing that at the end of the day atakuwa bila watoto wake wawili. My goodness, na bado ajipate amekuwa detained for almost 2 nights. Story ilianza akiwa na watoto wake wawili na bwanake. Sijui arguments zilianza aje, sijui zilifika aje, sijui kukaenda aje. Ikafika point hawawezi ishi pamoja. Ikabidi kama kawaida divorce. Nani alifile hii divorce? Ni mrembo ndiye alifile. Jamaa definitely kidogo ndio alikuwa mwenye shida kwa hii story venye iko. Manze, as if it will be just a simple thing kudivorce. Ikafikia point msichana ameamua ako na hasira, hataki mwanaume wake aone watoto wake. Amekasirika. I gave you children, I gave you my love, I gave you my time, and we got married, I accepted you, and then you betray me with another woman. Hiyo ndio ilikuwa noma. So huyu mama alikuwa na hasira mbaya za huyu msee. Akapigana, akaanza kupewa alimony, ikaanza kuingia na akaanza kupewa child support. Maridadi, safi sana. Juu jamaa alikuwa na job poa. Manze, court date after court date after court date, akashinda mambo ya inaitwa kukua na watoto wake, inaitwa aje? Kupigania child, inaitwa child, kukua yeye ndiye ana watoto. Nimesahau hiyo word, inapotea kizungu saa ingine huwa inapenda kuchezea watu kabaya. Yes. Ikabaki watoto ni anabaki nao. But kitu hakujua ni moja. It's so challenging kuraise watoto wawili. Mmoja alikuwa ameingia 12 years. Huyu mwingine alikuwa around maybe 7, 6 hapo. Hakujua it's so much challenging. Alafu akasikiza wrong advice mahali, akaambiwa na rafiki yake, huyu mwingine amegonga 12. By 12 huyu mtoto unaweza muachia huyu mdogo na watakuwa tu sawa kabisa. Watakuwa sawa. Hiyo word ni custody, custody. Sijui hiyo jina custody inapotea aje na ni jina rahisi. Akadanganywa na tu mtu akaambiwa, hata mambo ya childcare, hiyo pesa unapewa na mzee, hata ya childcare na nini through child support, au utakuwa ukisave nyingi. Msichana akaona pesa inaingia ya alimony karibu thao every month, na child support anapata karibu 2K every month. Hiyo ni 3000 yenye anaweza tu tumia nusu na watoto waangaliwe vizuri na abaki na nusu. But akaamua, wacha nijaribu kusave as much as I can. According to some of our friends, walimwambia you can save a lot and save for your future or for your vacation. Mwanaume aumie, mwanaume atoe hii pesa. Hajui kulea watoto. Kukaa na watoto ni ngumu than kutoa 3K a month. Mi kusema ukweli, afadhali nilipe child support as a man kuliko uniachie watoto wawili. Guy, kazi ngumu. Si ati nitakataa kukaa na watoto wangu, naweza kaa nao, but what I'm trying to say here ni kuwa it is easier kulipa child support kwa mwanaume kuliko venye mwanamke ana have kukaa nao watoto. Hii watoto ndio unapata hiyo 3000, thao ya alimony, hiyo ingine ya child support.
Do mzuri sana. Lakini huyu mtoto akiwa mgonjwa, we ndio unaamka usiku. Every morning ni we unawaamsha, we ndio unawapikia breakfast, we ndio nini. Wakilia, wakipigana, we ndio mtu wa kusolve kesi. Shule kukikuwa na kitu, we ndio unaenda, si umechukua custody. Kila kitu ni wewe. Na huyu dem for some reason alikuwa driven na hasira plus alikuwa driven na pesa, kujaribu kuextort pesa nyingi kutoka kwa huyu mwanaume. Akaanza kuacha watoto wake, anaenda job every day. Na nika it was working for almost maybe even a year. Every day anaenda job. Saa ile watoto wamefunga shule, huyu mkubwa ako kwa nyumba the whole day, ndiye anabaki na mtoto. Ile time wa mkubwa maybe hayuko, huyu mwingine ako home or something. Mara nyingi mkubwa akiwa shule, pia huyu ako shule anyway. Inakuwa huyu mtoto mkubwa basically ndio child care, ndio daycare ya huyu mdogo. Until huyu mkubwa alianza kumature kidogo, but bado ni mtoto, akaanza kunotice, vijana wanacheza nje all the time, mi ndio nabaki kwa nyumba na mtoto. Akaanza katabia kakuacha huyu mtoto mwingine kwa nyumba, namwambia, "Kaa hapo, I'll give you ice cream when I get back, okay? Stay in the house." Hey! Ikakuwa hiyo ndio mwenendo every time mazee ameenda job, ametoka tu raundi zake. Kijana huyu kijana mwingine mdogo amebaki kwa nyumba. Amebaki kwa nyumba, ameambiwa tu akae kwa nyumba, but unaona sasa hapo ni noma. Ni mdogo. Eventually, mimi siwezi jua, hata ye dem hajui. Hajui. Hakuwahi jua mpaka wa leo, hakujua nani alipiga simu kwa Child Protective Services. Akawaambia, "Hapa kuna mtoto ni kaa yeye huachwa peke yake every day na brother yake mdogo anaenda kucheza nje, na ni kaa wazazi hawako." That beautiful sunny morning, nimemwambia tukianza story, it was around 4, 5 p.m. Msichana amefika home. Kidogo amekuta ala, nyumba yake iko open. Kashindwa kunaenda aje. Kuingia, watoto hawako. Ew. Alikuwa anaacha huyu 12 years na simu yenye alikuwa anamwambia ni ya kumpigia in case of emergency na bla bla bla. 12 year child ni kijana ako na akili yake. He, ndiye akachukua hiyo simu akaipiga. Kuipiga, hey, officer ndiye anachukua simu. Akaambiwa report kwa karao. Alikuwa detained. My goodness. Kaambiwa, "You've been leaving your children alone." Huyo mama anasema, msichana anasema, "No, I've been leaving my child with my 12-year-old son." Kaambiwa, "No, your son has been playing outside for days and days. Anytime you go, ye hucheza nje. Mtoto anabaki peke yake kwa nyumba, the 8-year-old. What if moto imchome? What if akuwe mgonjwa? What if, what if, what if?" Alikuwa detained. Ni nani alikuja kumtoa? Ex. Au marafiki wake walikuwa na muadvise. They were not there. They disappeared on her. Ex ndiye alimbail out. Ex ndiye alichukua watoto. Kama sio ex wake, hao watoto wangeenda na Child Protective Service. Na ndio ex achukue hao watoto, ili take about 3 weeks. Ndio ujue watoto wakichukuliwa ni kaa kuna mahongo huko nje huwa wamewangoja hivi. Juu unajua hawa watoto wakichukuliwa na family, family hurushiwa kaa thao hata 8 a month. Clean. Na hakuna kitu wanafanya, wanaachwa hapo, wanaona TV all day, wanakula. Hakuna kitu ya maana wanasaidika. Hiyo 8,000 wanapewa clean, free money. So hii industry ya Child Protective Service ni ya ujinga sana, by the way. Inaharibu watoto juu hawaendi kusaidika, na mwenye anachukua hii hao watoto anasaidika na pesa yote.
Nakwambia hii system ni mbaya. Hawa watoto ilibaki kidogo sana waende. Huyu jamaa alihave kuprove he can take care of the kids. Do you know how he had to prove it? Alikuwa naishi na maroommate kwa karoom kake, ilibidi ahame immediately kwa apato. Ikabidi anunue furniture nini na a make sure wako karibu na shule. Yani ilibidi jamaa change life yake all of a suddenly. Lakini kidogo ni kaa alifurahi alipata watoto. Alikuwa amenyang'anywa hata right ya kuwaona all the time. Watu wangu, kueni chonjo nao watoto Amerika. Hii story kaa hii si mara ya kwanza. Si mara ya kwanza hii story nimeisema. Kuna ingine hapo mama fulani alikuwa pia anaacha watoto wake. Nimechapa hiyo story mbeleni, ni different. But hii nayo kaliramba huyu dem. Hakuenda pameenda jela eventually, but ali lose custody. Do you know what? Saizi yeye ndiye analipa child support. We, watu wangu, join membership ya YouTube hapa tafadhali, inanisaidia sana. Join membership. Na pia wenye mnaweza buy book yangu on Amazon, From Good to Great by Sam Mchalongo. Na pia kuna ingine ya Business Principles inaitwa From Dust to Destiny by Sam Mchalongo. Endeni muinunue mkiweza, but most importantly, join membership. Itanijenga sana. Otherwise, Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society. Na nimetoka.